Bado. Bwana asifiwe. Ni mwanzo tu. Bwana asifiwe. Ya mengi makubwa na mema ambayo anaenda kutenda. Praise the name of the Lord. That I believe, because thus he has said, thus he shall do, because he's a faithful God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Imo nguvu, nguvu ya ajabu, damu, haleluya, mwa Yesu Kristo, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu. Haleluya! Hakika imo nguvu, nguvu imo ndani ya hiyo damu yake Kristo. Bwana asifiwe. Usiwe na shaka, usiwe na shaka, pasiwe hata mmoja wetu ambaye yuko na shaka. Bwana asifiwe. There is power in the blood of the Lamb. Praise the name of the Lord. Ndio hiyo damu ambaye tunaenda kuikumbuka siku ya leo. Ndio hiyo damu ambaye tunaenda kucelebrate siku ya leo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukienenda tusisahau hata yale yote ametuambia siku ya leo. Wewe jua ya kwamba as long as you are under the blood. Amen. Yote ambaye anaendelea na kusema, yote ambaye anaendelea na kuagiza, yeye Bwana atatimiza. Jehova Mungu sio mwana wa Adamu, sio binadamu ya kwamba aweza kudanganya. Praise the name of the Lord. Yale yote amenena, yale yote aliagiza, yale yote yeye mwenyewe alitoa kwa kinywa chake, yeye ifuata nyuma ili akatimize. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tuendelee na kuamini, tuendelee na kusimama, tuendelee na kupokea kile ambacho anatenda, anasema. Praise the name of the Lord. For he is a good God, is a wonderful God, is a faithful God, the great I am, everlasting to everlasting. Amen. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wana wa Bwana kama aliumba na akasema kuwe, kama neno lilitoka kwake na bado kuko, I still continue saying that. Wacheni tukumbuke hayo. Bwana asifiwe. Amen. Wacheni tuendelee na kukumbuka yale. Wacheni tuendelee na kujua ya kwamba kama amenena, amenena na amenena. Doesn't matter the situation. Wachana na situation. Amen. Wachana na yale unaona. Wachana na yale umesikia. Wachana na hayo kwa sababu ametuambia tuache. Don't go picking it. Amen. Kama leo tumeangusha na ameangusha na ameondoa, usitoke kwa ile mlango ukichukua tena. Praise the name of the Lord. Usitoke kwa ile gate ukichukua tena. Heri hata leo utoke mbio. Nduthi. Amen. Hallelujah. Kama wao kuja wanakuambia wanakuharibia, kama wete nduthi hayo umuthi, uchukua uende nyumbani mbio. Amen. Ndio ufikishe baraka zetu siku ya leo. Amen. Mimi nimejaribu kuimba, nimejaribu kurukaruka, leo imenishinda. Nasikia ya kwamba actually he has done it. Is feeling me, I'm feeling it. Amen. Kwa hivyo mimi sitaki wewe ukiwa na yako mimi usiniletee leo. Mimi lazima nipeleke home kile nimepewa. Amen. Bwana asifiwe. Wewe ndukatha kira ndio mothe ndukanjaririe mothe ndeto ciaku. Amen. Bwana asifiwe. Wacheni tupeleke nyumbani kile amesema. Maana kama alisema amesema na atatimiza. Amen. Kama ameagiza ameagiza and it's a done deal. Amen. Bwana asifiwe. Wacheni tuende mbele ya mkate wa Bwana siku ya leo. Na tukienda mbele ya mkate wake siku ya leo, wacheni tuende tukiondoaga yote ambayo inaweza kuwa imebaki ndani yetu.
Tuenende tukienda tukichukua leo, wacha uende ukiwa a renewed person, ili kile ambacho aliachilia hili jambo liwe litende ndani yetu. Sababu tukiangalia katika neno lake Wakorintho, let's go to Wakorintho 1:11. That's a verse we normally, that's a chapter normally we read wakati tunamkumbuka. Lakini hebu tuenende pale katika verse 27. Bwana asifiwe. Wacheni siku ya leo tutembee, tuenende na huyu Mungu, tuende kwa meza yake siku ya leo tukijielewa na tukijua ni nini tunafanya, ili hakika hayo ameachilia juu yetu tuweze kuyapokea for sure. Amen. Bwana asifiwe. Verse 27 anatuambia nini? First Corinthians chapter 11 verse 27, what is it saying? Verse 27. Or just start from verse 6. Kwa sababu verse 6 anasema nini? 26 anasema nini? Sorry, 26, yes.
Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kuumbũra mũkuumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka.
Amen. Soma Kiswahili.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Kama vile twaenda kufanya siku ya leo, si ndivyo? Kama vile twaenda kula huu mkate na twaenda kunywa kile kikombe, ili tukaweza kutangaza mauti ya Bwana hata ajapo, ili tukaweza kutangaza. In English it says, ye show, for as often as you eat this bread and drink this cup, ye show the Lord's death till he come. Kwa hivyo ni kuonesha, tunaonesha kwamba alikufa na akafufuka, sio? Na tuendelea na kukumbuka haya mambo na tuendelea na kuoneshana mmoja na ule mwingine mpaka siku ile atakuja. But tukitazama verse 27 tunaambiwa nini?
Tondũ wa ũguo-rĩ, mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana ũkũnyuĩra gĩkombe kĩu kĩa Mwathani ũrĩa gũtagĩrĩire-rĩ, no atuĩke nĩ kwĩhia ehĩtie mwĩrĩ wa Mwathani ona thakame yake.
Soma Kiswahili.
Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Yes. Yes. Bwana asifiwe. So sisi tunaenda kwa meza ya Bwana. Sisi tunakumbuka leo kufa na kufufuka kwake. Sisi tunaenda kukumbuka na kuonyeshana ya kwamba alikufa na yuko hai. Hili jambo tumeamua tufanye mpaka siku zake atakaporudi, si ndio? Na sisi tunaenda kufanya hile jambo. Wacheni tusilichukue kama la kawaida. Wacheni tuenende tukijua ya kwamba hii si jambo hivi hivi. Na ndio tunaamua ya kwamba kila tulapo mkate huo na kukinywa kile kikombe isivyo stahili, huyo atakuwa amelifanya nini? Amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. So hili jambo tunaenda kufanya miaka nenda miaka rudi, I think imechukuliwa sana sometimes kama jambo rahisi sana, lakini sio jambo rahisi twaenda kufanya siku ya leo. Na ndio anasema tusije tukalichukua hili jambo kama mzaha ama jambo rahisi hivyo, sababu anasema hivi, tulapo na tunywapo hicho kikombe cha Bwana isivyostahili, Bwana anasema kunakuwa na kujipatia nini? Hatia ya hiyo mwili na damu, which hatujaambiwa ni nini. Na kwa hivyo kunaye hatia ya kufanya kile kitu bila wewe kuliweka maanani na kujipeleka mbele ya Bwana kama vile inafaa. Amen. Bwana asifiwe. Let us know what we are doing today is precious. Ni jambo sio ndogo hivyo unafikiria. Ni jambo sio rahisi hivyo sisi hutuchukulia. Praise the name of the Lord. I don't want to criticize or seme kitu kingine maybe kule tushapitia ama vile tushaona. But for us ambaye jambo hili linatendeka leo, wacheni tuelewe sio rahisi hivyo. Sio jambo kidogo hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Usilichukulie ni kama jambo rahisi ama ndogo hivyo. Why, people of God? Because katika hii maisha sometimes kuna mambo Huendelea ndani ya maisha ya watu. Kuna mambo huendelea katika hii dunia and oblivious, ama bila mtu kufikiria ama bila mtu kuona, kuna jambo ambayo inakufuata isiyofaa, ama ni kwa nini hii jambo inafanya. Hakuna ule huenda maybe anafikiria kuna jambo kama hili ambalo labda anamfuata nyuma la pigo ama laana juu ya kufanya kitu kama hicho. Amen. Because tumeambiwa sio kitu rahisi hivyo, so si kitu simple hivyo tunaweza ichukulia. Amen. It's something precious mbele ya macho ya Mungu, maana ni kutangaza, tunatangaza ile ambaye alifanya, ile ambaye yeye alifanya, na akaenda kuzimu akanyang'anyana kifunguo ya kifo na mauti, akarudi akaja akakupatia wewe the power, akakupatia wewe the authority, akakupatia wewe ushindi, ya kwamba siku ya leo utembeapo duniani unatembea ukiwa na kichwa juu, ukijua wewe ni mwana wa Mungu aishie milele na milele, and ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Amen. Hili ni jambo lile ambaye anatukumbusha alifanya. Hili ni jambo ambalo tunalikumbuka leo. So it's not something small. Sio kitu hivyo rahisi unaenda kufanya siku ya leo. Amen. Haleluya. Ni kukumbuka, unakumbuka. Na ndio tunaambiwa tusiichukulie mzaha, lakini mtu ajifanye nini? Namba 28.
Mũndũ nĩambage gwĩtuĩria.
Nĩetuĩrie, ehe.
Mũndũ nĩambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ.
Nĩ ũmenye ũrĩa ũtariĩ.
Na arĩkia gwĩka ũguo-rĩ, arĩe mũgate ũcio na anyuĩre gĩkombe kĩu.
Ehe. Praise the name of the Lord. Ni gwĩtuĩria. Na ukisikia ni kana kwamba kuna kitu hapo, saa hii iondoe. Amen. Before uje kwa meza, usiseme si kujifunga kama wale wengine. Oh, so, kwa hivyo sita. Kile ambacho unajua bado kimening'inia, angusha mara moja. Amen. Hata dakika hii ninaongea na wewe, angusha. Na mahali huwezi mwambia Father, ninaenda kukinywea na nimejua niko na hii ambaye mimi nimeshindwa na kuachilia. Mimi nikikinywea na ngoja leo uniwezeshe. Amen. Mungu sio kama mwanadamu. Unajua anakuelewa zaidi ya vile unajielewa. Anajua weakness yako. Anajua mahali umeshindwa. Na ni kweli kitu ambacho umeshindwa ukimpatia, si atakushindania yeye? Si atakuwezesha? Amen. Maana labda kuna mahali ama kuna kitu wewe ushindwa na kuacha. But today let this be a new dawn. Wacha iwe mwanzo mpya. Wacha iwe siku mpya, wokovu wetu mpya siku ya leo. Amen. Kama vile amekuja akaturenew, wacheni tutoke hapa tukiwa renewed. Praise the name of the Lord. Na Kiswahili amesema nini?
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate
Tujihoji wenyewe, na after kujihoji ndio tule mkate na tunywe kile kikombe.
na kukinywea kikombe.
Amen. Praise the name of the Lord. Ni wewe ujihoji na mimi jihoji. I'm not perfect. Sasa nimesimama hapa, I'm not perfect. Amen. Si ati nimesimama hapa nikisema niko na perfection ya aina yote. Hata mimi nina udhaifu wangu. Nina makosa yangu, nina ubaya wangu. Amen. Bwana asifiwe. Na nitakaa hata nitaendelea hata saa hizi. In my mind namwambia hiyo ambaye naona aniondolee because mimi hushindwa. Amen. Ndio nami nikitoka katika ile gate siku ya leo, natoka nikiwa na kichwa nimeinua juu, nikijua mimi ni mtoto wa ambaye aishie milele na milele, and I'm untouchable. Amen. Nikitoka kwa ile gate najua I am untouchable. Whether mtu aende wapi, whether mtu aingie wapi, whether mtu aape, whether mtu asifanye nini, I will not care because I know I serve a living God. Praise the name of the Lord. Because nimejua na kwisha siku ya leo nimeenda nikijua nimerenewiwa. Hakutuambia tuwe tukifanya hivi bure, alijua itafika mahali tuwe tumeenda sana. Lakini wakati ambapo tunarudi kwa hii mkate tunaanza kujihoji. Haya. Si ndio? Tukirudi kwa meza, ai tunajihoji. Tukijihoji tunatoka kwa hii nyumba tukiwa watoto wapya. Amen? Tunatoka kwa ile gate tukiwa tumezaliwa upya. Ni kama Yesu amerudi tena upya siku ya leo na anakufa siku ya leo upya. Amen? Kwa hiyo siku ya leo ni kujihoji. Tutoke ndani ya nyumba tukiwa new creation in Christ. Amen? Bwana asifiwe. Sababu amesema lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukunyaa kikombe. Namba 29 inasema nini?
Tondũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na kũnyuĩra ategũkũũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ-rĩ, nĩ ciira ekwĩigĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo.
Tarora. So imagine Ni wangapi hula hiyo jambo hii dunia hivyo hivyo? Mpaka saa ingine unakaa unajiuliza, ama ndio maana kanisa limekuwa ni kaa kitu tu ya kujipa, ya imekuwa kaa dasta kwa watu wa dunia. Imekuwa inaenda itu ikifagiliwa duniani ni kaa kitu ambaye haifai. Amen. Because sometimes I ask myself, hallelujah, because ona epita thoma rĩngĩ na Gĩkũyũ.
Tondũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na kũnyuĩra ategũkũũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ-rĩ, nĩ ciira ekwĩigĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo.
Number 30.
Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ anyu makoragwo mamocete na magaikara ta marwarĩte, ningĩ arĩa makomete ti anyinyi.
Bwana asifiwe. Look at that. Kumosha, ni kumosha, kumosha. Kimwĩrĩ na kĩroho. Bwana asifiwe. Kimwĩrĩ na kĩroho na nginya na maũndũ mangĩ. Then unashindwa, mimi nimeokoka, kwa nini mimi muokoka? Tunateta. Hebu ona sababu ya umoshi. Naona umoshi hana Roma. Bwana asifiwe. Because the moment tumeenda kwa meza ya Bwana, siku ya leo tuko supposed to be renewed. Tukitoka hapa, tunaenda tukiendelea na kushinda. Amen. Tunaendelea tukiendelea na kuchukua kile Baba ambacho ametupatia sisi tukiwa wateule wake. Lakini tazama vile tunaambiwa, soma kwa Kiswahili.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Alaye na kunywa hukumu ya nafsi yako. So wakati ambapo unakula na kunywa, unakula hukumu ya nafsi yako. Sasa unahukumiwa kivipi? Ukiwa righteous ama ukiwa on the other side? Amen. Wewe unakula ukiwa unakula hukumu kivipi? Ukiwa pande gani? Tazama vile anasema. Ambaye anakula na kunywa, unakula hukumu yako. Kwa hivyo unahukumiwa wewe vile uli. So kama uko katika pande ya giza, si unaendelea na kuchukua pigo? Halo? Si ndio? Kama uko pande hiyo ingine, si unachukua pigo? Na kama uko pande ya Bwana, si unachukua baraka? So hebu ona, katika hili jambo ambalo Yesu alisema tuwe tukilifanya mara nyingi, wengi wamekosa kuelewa. Na ndio unaona kuna hii mambo ambaye hauoni uhuisho, hauoni mambo ya ajabu ikiendelea katika nyumba ya Bwana. God is not a man that he can lie. I don't serve a God whom I think is a liar. My God is not a liar. Kile ambacho alisema ametenda, ametenda. Kile Baba aliniagiza, mimi najua ni kweli. Kile amekuagiza, mimi najua ni kweli. Jukumu ni yako uchukue. Haleluya. Lakini unaichukua vipi? Tunaichukua vipi? Haleluya. It's not as easy as people think. But it is easy tukitii na tukiketi kama mapenzi yake. Maana amesema nini? Alaye na kunywa
Hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutoupambanua ule mwili.
hukumu ya nafsi yako. Kwa kutofanya nini?
Upambanua ule mwili.
Bwana asifiwe. Hatufikirii ni aje tunafanya. How think about it. Hujiulizi huu mwili ni nini? Huu mwili ni kusema nini? Huu mwili ulitolewa kwa nini? Huu mwili ambao ulizaliwa na Mariamu, what was it for? Fikiria ilikuwa. So when you're taking it, unaanza kukumbuka haya, alikuja duniani kwa ajili yangu ili mimi anishikanishe na Mungu, anirudishe kwake. Amen. So while we are doing it, hatufikirii ile jambo. It's just a ritual. Na isiwe ritual ndani ya maisha yetu. Amen. Na isiwe tu kitu inafanywa tufanye tu. Haleluya. Wacha kile ambacho Yesu ali intend kifanye ndani yetu kitendeke. Amen. Kile alitayarisha kitendeke ndani yetu kitimie ndani yetu in the mighty name of Jesus. Amen. Me, I want to believe. Na I want to believe today itatenda kwa kila mmoja aliye ndani ya nyumba siku ya leo. Kila mmoja aliye chini ya hii dari siku ya leo. Amen. Na ambaye hujaokoka uokoke, ili nawe pia tukitoka ndani ya nyumba uwe umebarikiwa nasi. Amen. Don't take it for granted. Wewe ambao hujaokoka, siku ya leo ni siku ya before Mkate tuenende kwake. Nikimaliza tu hapa kupeana hii neno, ukimbia hapo ili ukaweza kupokea pamoja nasi, because there's something una miss ambaye wewe huelewi. Bwana asifiwe. Namba 30 anasema nini?
Kwa sababu hiyo, wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Kwa sababu hiyo hawawezi, dhaifu, usingizi kabisa, si uongo. Ni wengi kiroho hapa, hakuna kendo. Bwana asifiwe. Ni wengi, lakini ona mahali udhaifu unatoka ni kutembea na Bwana bila sisi kufikirianga vile tunafanya. Amen. Because you see, hebu niwaambie wana wa Bwana, hakuna vile Mungu alirelease neno na ikawa vile aliongea hilo neno litakuwa likifanya kama vile mwanadamu anakaa. Halo? Hakurelease neno iwe sasa ikikaa. Unajua kuna time mtu ana friend ama mtu mko na yeye, saa ingine inabidi uiname kidogo, eh? Si ndio? Nyihagia rimwe. Haleluya. Na unakubalisha tu huyo mtu because hagie na thayu, ile tiguo. Si watu wengi sisi hufanya hivyo wanadamu. Amen. Najua amenikosea, wacha niseme ni yeye amenikosea. Na amekuja. I accept him, we talk, tunaendelea, tunakunywa chai nacheka. No. No, ndiramenya ũrĩa wĩkĩte we. Ndiramenya ũrĩa ũnjĩkĩte. Ithe tiguo. Na wanadamu tunaendelea na maisha inaendelea. But with God is not like that. Ile neno ambaye alitoa usimama hivyo hivyo hivyo, haibadiliki. Hallelujah. It is up to us, ni wewe ufuate hilo neno na utende kama vile alisema iwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Si yeye abadilishe ili sisi tuingie kwake. Hallelujah. God hana loss. Because choice ni wewe una make. Nikiaugire arĩa magetĩkia rĩ. Hallelujah. Kama si kuitikia si angekuja achukue wote. Kuna kale kangeenda kwa shetani kweli? Ange chukua wote wote akiingizanga heaven. Hallelujah. Lakini alisema ule ambaye atakayeamini na ule ambaye atafuata njia yake. So it's up to wewe na mimi. Mimi siwezi muaminia. Siwezi aminia huyo ama huyo. I can't. Hallelujah. Lazima mimi nichukue na nielewe na niamini vile amesema. Naye anasema nini? Na kwa sababu ya hayo, many are weak and sickly. Wengi kwenyu walio hawawezi. Jehova atusaidie siku ya leo. Tumrudie tuweze kuweza. Amen. That is why unaona hata zingine kuna ule hata kukemea kitu ambacho kiko kwake negative ni ngumu. Hallelujah. Because tumekaa ni kama hatuelewi ni nini Baba ametupatia. Na tunakaa kama hatuwezi. Na mara nyingi tunaenda tukiteleza tukitokanga katika wema wa Mungu, because yale ambayo unapitia ndani ya maisha yako wewe mwenyewe hata huwezi kukemea. Hauwezi kukataa lile jambo, si ndio? Because why? Tazama vile unatembea hii njia. Tazama ukija mbele ya mkate kama leo, unatembea unaenda kuula na kunywa bila kudhania ama kufikiria what it's all about. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na unakula bila hata kuwa pande yake, just because. Hallelujah. So siku ya leo wacheni Mungu abadilishe tuweze. Because tunaambiwa kwenu tuko na wengi hawawezi na dhaifu. Wahudhu kiroho, ti udhaifu wa mwili. Mwili unaonekana uko poa kabisa, uko sawa, unatembea, unakula poa. Si mwili, ni katika kiroho. Amen. Ni katika kiroho kuna udhaifu. Because the moment hakuna udhaifu wa roho, utaweza kupenya hata kule unaona huwezi kupenya. Kule kuna giza utapita. Adui kule anajaribu kufunga, unafungua milango by force, unaingia unachukua kile kilicho chako. But as long as unachukua hili jambo hivi hivi, huelewi ni nini, utaendelea tu na kuwa mdhaifu, because kile iko supposed kuwa inafanya katika Mkristo na katika yeye ambaye ameokoka haifanyi. Ile agano ambaye Bwana alikuwa ametupatia, ambaye atakuja atimize kwa maisha ya Mkristo, haitendeki. Praise the name of the Lord. Because why?
Ya ile choice sisi tumemake. Niki ũcagũrĩte? Nĩ ũramenya nĩ kuga atĩa? Nĩ ũramenya mwĩrĩ ũyũ na thakame ũyũ nĩ kuga atĩa? Amen. Nĩkĩi tũmenye na tũtaũke nĩgetha twaria mwĩrĩ ũyũ na mũgate ũmũthĩ hage ona ũmwe gũkorwo ndarehota, nĩ mũthaifu, ndarĩ na hinya wa kiroho. No, no, no. Leo nataka kuamini we are going to be renewed. Vile amerenew hapa asubuhi ya leo, hakuna ule anaenda chini nyumbani hivyo. Amen. We are going new creatures today. Watu ambao watatembea ndani ya hii dunia wakishinda. Wacheni hii mambo ya mzaha na joke tuondoe siku ya leo. Let us be new creation. Amen. Tuwe watu wapya katika jina la Yesu Kristo. Anaendelea na kusema nini?
No rĩrĩ, tũngĩkoragwo twĩtuĩrĩtie ithuene tũgagĩkũũrana ũrĩa tũtariĩ-rĩ, tũtingĩtuĩka a gũcirithio.
Arora.
No rĩrĩ, twacirithio nĩ Mwathani, tũherithagio nĩgetha tũtikae gũgatuo ehia hamwe na andũ arĩa a gũkũ thĩ. Tondũ ũcio, ariũ a baba-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũnganĩte mũrĩanĩre, etanagĩrĩrai. Mũndũ angĩkorwo ahũtĩte-rĩ, nĩambe arĩe irio gwake mũciĩ, nĩgetha ũhoro ũcio wanyu wa kũngana hamwe ndũgatuĩke wa gũtũma mwĩgĩre ciira. Namo maũndũ marĩa matigara nĩngamathondeka rĩrĩa ngoka.
Na asifiwe, tuendelee. Brother Kikuyu. Kiswahili rather.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa.
Tujipambanue nafsi zetu, hatuwezi hukumiwa. Amen. Twĩtuĩriei. Haleluya. Wewe ituĩrie na niĩ ndĩtuĩre nĩgetha tũtigatuĩrwo. Haleluya. Wĩtuĩria githĩ ndũkũhota kwĩyaũra kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Haleluya. Bwana asifiwe. So na yeye mũtui wa cira ndarĩ hĩndĩ angĩgĩtuĩra tondũ githĩ ndweheririe marĩa matagĩrĩire. Arona o kĩndũ gĩtheru kĩagĩrĩru kinampendeza. Bwana asifiwe. Kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. So ni wakati wako ujipambanue wewe nafsi yako. Mahali unaona pako na udhaifu, mahali unaona hapafai, mahali unaona una jambo ambalo unafanya halifai, saa hii niangushe chini pa. Tutoke ndani ya nyumba tukiwa hatuko chini ya judgment ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Because as long as uko pande nyingine unatembea ukiwa juu ya judgment. Unatembea akikuona kama walimwengu. Haleluya. Ni yeye mahali pamoja amesema yeye utazama ndani yake na kuisikiza. Sasa akitazama haoni jambo ya nothing. Nothing. Because wewe mwenyewe hata hujatembea ukiwa pande yake. Tunaendelea na kuambua nini? 32.
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Bwana asifiwe. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. So Baba ndio ukuja anafanya nini? Ila tuhukumiwapo twarudiwa. Na ndio saa ingine tunaweza ona uzito ndani ya maisha yetu. Unaweza ona saa ingine unaomba usikizwi. Haleluya. Bwana asifiwe. But why does he do that? Neno imetuambia ni kwa sababu ya nini? Ili usije ukakuwa wafanya nini? Wa kukondemwa ama kuhukumiwa na ulimwengu. So kwa nini tupatiange dunia nafasi ya kutuenjoy na kutuchekelea wakati ambapo saa ingine tunaonekana ni kana kwamba kuna kitu haiendi mzuri ndani ya maisha yetu? Si ujihukumu na uone kuna makosa urudi haraka. Amen. Ili naye aendelee na kutembea na wewe. Naye dunia wakiona wanaona mtu ambaye amebarikiwa. Dunia ikitandikwa, mambo ikifanyika kwa dunia mabaya, wewe unapita na hakuna ubaya unakupata wewe. Amen. Bwana asifiwe. Mambo ikiendelea ambaye haifai, inazunguka kwako, hakuna kuguzwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa nini tutaki kukubalisha Bwana aendelee na kutulinda? Kwa nini hutaki kukubalisha Bwana aendelee na kukubeba na mkono wake? Because hataki kufika mahali ili wewe uhukumiwe na ulimwengu. Ili wewe ulimwengu ukipata mabaya wewe upate. Bwana asifiwe. Na ndio unaona unaweza ingia katika mtaa fulani wewe ukiwa mtumishi wa Bwana, The moment umeingia katika huo mtaa na umeanza kuishi katika huo mtaa, as long as unatembea na Mungu kama vile yeye anataka, huo mtaa wote unabadilika kwa ajili yako. Amen. The whole area inabadilika. Haleluya. Mahali umeingia tu, hata kulikuwa hakuna amani, kuingia kwako pale amani inaingia. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, wacheni tuelewe vile Bwana anataka. Tukienda kwa mkate siku ya leo, tujitazame ndani ya mioyo yetu. We give ourselves a thought tu kidogo, dakika moja. Kile ambacho unasikia rekia dakika ĩno ũingĩrĩte thĩinĩ wa mũgate wake mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because Jehovah is faithful. Amependa wateule wake. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amependa wateule wake. He loves us so, so much. Na ndipo akatuma mwana wake wa pekee. If you look at Leviticus 8:23, if you look at the last verse, Leviticus 8:23, Walawi chapter 8 verse 23. Let us look at that verse and see what it's telling us. Mambo ya Walawi chapter 8 verse 23. Chapter 8 verse 23. Neno inasema nini? Verse 23.
Musa agĩkĩmĩthĩnja, akĩoya thakame ĩmwe yayo, akĩmĩkĩra mũthia-inĩ wa gũtũ kwa ũrĩo kwa Harũni, na mũthia wa kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa guoko gwake kwa ũrĩo, o na mũthia wa kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ gwake kwa ũrĩo. Ningĩ Musa agĩtwaratwara ariũ a Harũni ho, akĩmekĩra thakame ĩyo mĩthia-inĩ ya matũ mao ma ũrĩo, na mĩthia-inĩ ya ciara iria nene cia moko mao ma ũrĩo, na mĩthia-inĩ ya ciara iria nene cia magũrũ mao ma ũrĩo. Ningĩ Musa akĩminjaminja thakame ĩyo kĩgongona-inĩ igũrũ mbarĩ ciothe.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ciana cia Aaron na Aaron. Amen. Mtumishi wa Mungu. Hebu soma kwa Kiswahili.
Kisha akamchinja, na Musa akatoa katika damu yake
Ni kondoo anachinja, kondoo ile damu
na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Harun,
akaweka kwa sikio la kuume ya Aaron,
na katika chanda chake cha gumba cha mkono wake
chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume,
wa kuume, na katika kidole cha gumba cha guu lake la kuume.
mguu kidole cha gumba cha mguu wa kuume.
Kisha akawaleta wana wa Harun, na Musa akaitia hiyo damu katika ncha ya masikio ya kuume
Wana wa Aaron sasa akaleta, akafanya hivyo hivyo, yes,
na katika vianda vya gumba vya mikono yao ya kuume, na katika vidole vya gumba vya miguu yao ya kuume.
ya mkono, ya miguu, yes.
Kisha Musa akainyunyiza hiyo damu katika madhabahu pande zote.
Bwana asifiwe. Hapa tunaona Musa akianoint Aaron na watoto wake. Haleluya. Akianoint Aaron na watoto wake. Na katika kufanya yale akawa ameambiwa afanye na Mungu, akawawekea kwa sikio, kwa kidole cha gumba right hand, kidole cha gumba cha mguu. Both Aaron and his sons. Praise the name of the Lord. Amina. Hapa ili kuconcentrate, alikuwa anawaconcentrate, alikuwa anawatenganisha, alikuwa anawafanya, haleluya, wawe kuhani. Okay. Bwana asifiwe. Look, hebu Look, wana wa Mungu. Mungu wakati anachukua, ana set aside. Yeye uset aside, yeye huweka kando, na anaweka kando in a way that you are untouchable. Amen. Na anaweka sign zake na anaweka ile jambo anahitaji wewe ufanye, ama vile anahitaji wewe usimame kulingana na vile anakuita wewe ufanye kazi yake. Amen. Praise the name of the Lord. So kwa Aaron na watoto wake ikafika mahali akaambia Musa fanya hivi. Hatujaambiwa katika Biblia kuna family nyingine ama watu wengine walifanywa kama vile Aaron na watoto wake walifanywa. Praise the name of the Lord. Hamna. Hallelujah. Hamna. Bwana asifiwe. Na hawa ambaye alianoint na akafanya vile, na kufanya na maji, hakufanya na jambo lingine, alifanya na nini? Na damu. Praise the name of the Lord. Alifanya na damu. Na sasa hii damu ambayo alikuwa anawafanya nayo hivi, tunaambiwa ni damu ya nini? Ya kondoo. Praise the name of the Lord. Ni damu ya kondoo. Wewe hebu jiulize. Haleluya. If hiyo damu ambayo walifanyiwa hayo yote, na hata tunaambiwa walinyunyuzia katika dhabahu, if hiyo damu ambayo ilikuwa ya kondoo, Baba akiwa mbingu yake ya tatu alikuwa anaisikiza na anaitazama na anafuata nyuma kutimiza kile ambacho hii damu ilifanywa juu ya hawa Aaron na familia yake na katika dhabahu lake. If yeye alikuwa anashuka na anatimiza ile agano ambaye alikuwa amenena kuhusu hilo jambo, what about us today with the blood of Jesus? Bwana asifiwe. What about us today? Na sisi na damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo yeye ambaye ni Yesu Kristo, Yeshua. What about that? Amen. Si ni zaidi ya mwana wake ambaye halikuwa dhambi hana hata kidogo, alikuwa hana mawaa. Hata Biblia inatuambiaga damu ya Abel iliongea, lakini neno linasema ya Yesu inaongea mambo makubwa kushinda hiyo ya Abeli. Si Abeli iliongea? Na neno likatuambia kwamba alisikia damu ya Abeli ikilia, na anamuuliza brother yake, yuko wapi ndugu yako? Because nasikia damu yake ikilia. What about damu yake Kristo ambaye tunaenda kukumbuka siku ya leo? Si ni zaidi? Amen. So ndio nawaambia siku ya leo, wana wa Bwana, wacheni tujichunguze. Jitazame moyo wako, angalia udhaifu ambao uko nao, jiulize, ni nini hii ambaye mimi nimeshika bado? Ni uchungu gani hii bado nimebeba? Ni ubaya gani huu bado nimebeba? Waroyo maheni maya mehia maya mĩtugo ĩno ndĩnayo, ah, mũthamaki ũmũthĩ nĩndarekia. Amen. Wacha siku ya leo useme, ah, mimi nimewacha, wacha tutembee na wewe Jehova kama vile ulihitaji nitembee na wewe. Amen. Haleluya. Unaweza exchange kutembea na Mungu na yale mambo ambayo inakukataza utembee na yeye? Can you exchange the two? No ucenjanie magũtwarana na Ngai na maũndũ macio wona tarĩ hinya kũrekia, reke itũrekie ũmũthĩ. Haleluya, haleluya. Because I know one thing, zitakuwa zikikuona zina fly, zinakwenda mbio. Niokire. Bishop alituambia kule tukiwa huko chini zilikuja. Wewe ndio unakataza tufanye mambo yetu huku tulipokuwa huko chini. I think ni kufunga, ulikuwa unafunga mlango wa kanisa, sio kwa maono,
Kuotea niliotea.
eh?
Niliotea nikaona.
Zile zilikuwa zinakuzunguka.
Zile zinakuja usiku.
Ehe.
Mungu akanionyesha.
Ndio zikakuona na wewe. Bwana asifiwe. Na zinamuuliza wewe. Wewe ndio utakataza tufanye kile tunataka.
Wewe Gitia.
Wewe Gitia sasa wewe. Asihu. Eh? Wewe. Bwana asifiwe. Na zikaitana na zingine zimekuja zile giant, zile serious. Hallelujah. Lakini because of the blood of the Lamb, ni ũndũ wa thakame yake ya Yesu. Hallelujah. Malaika wakashuka.
Ingine mwana pande ingine, hata wakuongea. Nĩ ũndũ wa thakame yake, nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. Amen. Zile vitu mara moja hata sikupata nafasi ya kutoroka. Yeye usema, sijui kama mshaona zile movie za zile mavitu. What movies are they called? What? Eh? Hiyo movie ni ya kitu gani hizo? Eh? Transformers. Hallelujah. Watu wengi leo young people washaiona movie. Vitu ziko hivyo ati ziko na makoti kaa tatu. Eh? Kubwa. Hakika wewe ukiona ni kufa dakika hiyo hiyo. Lakini wale waliposhuka kwa sababu ya damu ya mwana kondoo, Yesu Kristo mwokozi wetu, ati hata sikupata nafasi ya kuondoka, zilipasuka. Pwa. Haleluya. Haleluya. Wacheni siku ya leo wana wa Bwana tutoke hapa kama tumebadilishwa. Pasipatikane hata mmoja katika nyumba ambaye hawezi tena. Pasipatikane mdhaifu tena katika kiroho. Bwana asifiwe. Wacheni tuingie chini ya hiyo damu siku ya leo. Tukitoka chini ya hii ndani ya hii nyumba siku ya leo, tuende tukiendelea na kuwa washindi. Maana si ametuambia siku ya leo. Si ametufungua siku ya leo. Si ametubariki. Si amerausha tena. Tutigathiĩ kũinamia kĩrĩa twaneo ũmũthĩ. Tũtigathiĩ kũinamia kĩrĩa Mwathani ekĩra ũmũthĩ. Aharũrũkia hinya mwerũ igũrũ ritũ. Ũru no ũinũke ũguo ũgũkĩte. Hatikagĩe kuma ngĩti ũguo ũguo ũgũkĩte. Because that's he has said and that is going to do it. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Uko na maji ya damu ya Yesu, wacha ikae. Weyaũre mothe. Ũgĩũka mũgate ũmũthĩ na thakame yake ũmũthĩ. Wacheni twende tukiwa renewed. Si Jehova na wa bless. Na watendee mambo ya ajabu. Because I want to believe it's a timetable. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Kama hujaokoka ni time yako ndio naye nangoja haraka ndio akisimama hapa pasiwe na kitu kingine inafanywa. Kama hujaokoka ndio tutoke ndani ya nyumba tukiwa renewed. There is power, power, wonder working in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Oh, in my go, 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 ya ajabu. Dami, hallelujah, mwa Yesu Kristo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalabani mwa Yesu. Kwina yenya,
Hallelujah.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nimeona ni kana kwamba hakuna mwingine ambaye anahitaji kuokoka. I'm assuming we are all saved. Amen. And I don't know whether we would have gone to the bread straight away ama Peter. We finish or Peter comes first? Peter first. Peter, it's your time now. God bless you.